Zanzibari tunaenda
Kufanya nini?
kwenye dabi.
Tunaenda. Kwa msiende na mechi imepangwa.
Sawa sawa.
Sasa hatuna shida.
Mimi semaji ni kurudishe huku mtandaoni bado. Nimeona bwana mdogo upande wa pili anasema kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye anaisumbua sana Simba na mnamuogopa kweli kweli. Semaji, hili unalizungumziaje?
Nani? Bwana mdogo? Asa siwezi kujibu mambo ya bwana mdogo.
Basi tuseme Ali Kamwe.
Kwa sababu mimi ni bwana mkubwa.
Basi tuweke jina Ali Kamwe hapo.
Sasa bwana basi ya kwanza ndio inatosha. Vitu vya bwana mdogo havijibiwi na bwana mkubwa.
Okay. Kwa wanaotakiwa kumjibu ni level za kina nani?
Watafute wakina bwana mdogo wenzie. Mi bwana mkubwa.
Semaji, nimeona pale Instagram umeandika leo wanamkataa Bugatti, alafu wewe
Wanakung'ang'ania.
wanakung'ang'ania. Hebu tupe kidogo.
Ulikuwa una maana gani semaji?
Hata sijui.
Ilikuwaje mpaka ukacomment hivyo?
Bwana mmoja ametoa maoni yake. Ametoa maoni yake na nini, baada ya kutoa maoni yake kuhusiana na timu yake ya Rohoni, mashabiki wenzie wakaanza kumkana, hatukujua, umekuja umetukuta
Wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwenyewe. Sasa mimi niko huyo si mwenzenu huyo, na ashakuwa mtumishi wenu na mlikuwa mnampenda. Sasa na ana kadi kabisa, alikabidhiwa kwenye hiyo klabu yenu hapo bondeni.
Na ana kadi.
Sasa inakuwaje mnamkataa? Alafu ukikaa yule amejali yule mwenzetu yule. Sasa pengine mimi kinachoniponza ni akili yangu. Kwa sababu unajua ukiwa na akili nzuri, ukiwa smart, ukiwa maridadi, ukiwa bora kwenye maeneo yako ya kazi na ukiwa mtu wa maana, kila mtu anakupenda.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana, najua kila mtu anapenda kujinasibisha na vitu vizuri. Yani wewe Betha ukiwa mbaya mbaya hakuna mtu anaweza kahangaika na wewe. Lakini ukiwa kisumari kweli kweli, kila mtu yule Betha wangu yule, yule Betha, Betha, unajua yule. Kwa labda mimi ubora wangu, umaridadi wangu wa kazi, umahiri wangu unawafanya watamani na mimi niwe wao. Lakini ndio hivyo tena, mambo ya riziki haya. Mimi nimeshapangiwa huku na yule ni wao, wasianze yule ni wao, waache ubaguzi, yule ni wao, yule ni wao.
Wasimkatae.
We imagine unamkataa mheshimiwa diwani alafu unamkubali shetani wa Yanga.
Alafu Kariakoo kabisa.
Wewe utakuwa una akili. Wewe unamkubali shetani au yule mzee wa utopolo alafu unamkataa mheshimiwa diwani, sio wenu.
Haijakaa.
Yule ni wao, kufa na kuzikana.
Lakini kazungumza ukweli, kazungumza ukweli kabisa.
Sijui atakachozungumza. Mimi pale kwenye kuna nini pale? Kwenye kukataana pale ndo napoingilia.
Na nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba hii vita wanainunua kwa sababu yule ni anatokea upande wa umamani.
Yani yule ni wao, yani yule ni wao, wasimkatae mheshimiwa diwani, ni wao. Yani yule ni wao, wao ni wamoja, wasikataane, wasianze kubaguana hivi sasa. Yule ni wao. Wote wale, wote wao ni wamoja.
Lakini si umeona mtandao kumechafuka kweli kweli.
Waache wenyewe wachafuke, sisi tuko clean. Na mimi niseme kitu kimoja. Kwa sasa tume concentrate na tumewekeza akili yetu kubwa kwenye michezo yetu hii miwili ya tarehe 22 na tarehe 25. Na hata mwana Simba hataki kuwaza mechi ya tarehe 1 kwa sababu haina maana mechi ya tarehe 1 kama unapoteza mechi hizi mbili ambazo tunatakiwa kucheza hapa. Ukipoteza mechi hizi mbili maana yake umeangusha alama hizo, alama 6. Ina maana gani uangusha alama 6 kwenye vita ubingwa kwa sababu tu ya kujipanga na kuwaza mechi ya tarehe 1? Ukifika muda wake kuanzia tarehe 26 tutaanza kujiandaa na mechi ya tarehe 1 pamoja na maandalizi na mazungumzo yote. Lakini kwa sasa 100% concentration yetu ni kwenye mechi ya tarehe 22 kesho na mechi ya tarehe 25. Na mwana Simba si akafikiri hizi mechi ni nyepesi. Yaani Tanzania Prison usimfikirie kuwa ni mtu mwepesi. Dodoma Jiji usifikirie kama ni timu nyepesi. Hizi ni mechi ngumu.
Hizi ni timu ngumu kweli kweli. Prison anafanya comeback ya kutoka goli 2-0 mpaka anakwenda kushinda magoli 3-2. Hiyo sio timu ya kawaida, timu ambayo ina uwezo wa kuamka ndani ya mchezo na ikafanya balaa kubwa. Dodoma Jiji tunafahamu ubora waliokuwa nao, kinara wa mabao anatoka kwenye timu yao, ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo concentration yetu wana Simba iwe ni mechi hizi mbili. Tumalize tuchukue alama 6 hizi ngumu za machozi, jasho na damu, tutaelekea katika hizo mechi nyingine. Hakuna mashaka, muda wake ukifika tutazungumzia, tutajipanga na tutatamba kama kawaida kuelekea katika mchezo, kwa sababu sisi sio wanyonge hata kidogo. Kwa hiyo wana Simba wala yani huo baridi wanaotengeneza wao, yani unajua wale wametengeneza ka pressure alafu wanakaogopa wenyewe hako ka pressure.
Msemaji, mmeingia ubaridi.
Sisi hatuna mashaka, tunakwenda tunajiandaa, tunamaliza mechi hizi mbili, baada hapo tunaelekea katika mechi nyingine. Sasa hawa wanaojitekenya, hawa ambao wanajisasagula, tuwaache tu. Sisi tuangalie yaliyo mbele yetu, mechi zetu mbili, tukimaliza tutakwenda kwenye maandalizi ya mechi ya dabi, wala hatuna mashaka.
Semaji, huko mtandaoni bwana, unaonekana kuna watu wengi sana wanavita na wewe, na wote hao tunaona wewe mtu mmoja unashindana nao. Tumeona kuna baadhi ya waandishi wa habari umekuwa ukibishana nao hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mmoja wapo Hans Rafael, lakini pia tunaona wasemaji pia karibia wote muda mwingi sana uwaga wanatumia sana kukuataki kwenye mambo tofauti tofauti. Unadhani ni kwa nini ni wewe na unahisi ni kitu gani umewazidi mpaka inakuwa hivi?
Hao wote ni kumbi kumbi tu, kizima taa wanaanguka. Wala usihangaike nao. Wala sina shida nao. Kumbi kumbi tunajua wanaweza.